Haleluya, haleluya. Namshukuru Mungu ambaye amenipaka mafuta, amenipa mamlaka ya kuhubiri habari njema kwa wale maskini kupata habari njema, kwa wale waliofungwa na mateso kufunguliwa, waliofungwa na giza kuwekwa huru. Mungu amenipa neema ya kwamba watu waliofungwa na mateso na shida mbalimbali na magonjwa wapate kuwekwa huru. Wewe ndugu unayenisikia ambaye uko nyumbani umelala, unasikia sauti hii, sogea mahali hapa. Uliyefungwa na magonjwa, uliyefungwa na giza, ambaye shetani amekushika, anakutesa na kuyumbisha, leo, siku ya leo, isikie sauti ya Bwana. Hata kama umelala unaumwa, Roho Mungu akuguse huko uliko, akupate kupona. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo tunakuja kujifunza kwa habari ya kumfuata Yesu. Je, ndugu yangu wewe umemfuata nani? Mama yangu wewe umemfuata nani? Wengine wamewafuata wazazi wao, hawajaweza kuwasaidia. Wengine wamewafuata baba zao, hawajaweza kuwasaidia. Wengine wamefuata mama zao, hawajaweza kuwasaidia. Lakini waliomfuata Yesu aliwakomboa, aliwasaidia. Hata wenye dhambi waliweza kufunguliwa. Haleluya, haleluya. Tunajifunza habari za mwanamke mmoja aliyetokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Aliteseka kwa mikono ya matabibu wengi, wala hakupata msaada. Alienda kwa waganga, hakupata msaada. Alienda kwa wachawi, hakupata msaada. Alienda kwa madaktari mabingwa duniani, hakupata msaada. Alienda kwa ibada za mizimu, hakupata msaada. Akaumia moyoni mwake, akalia sana kwa uchungu, maana alipoteza hata fedha zake, hakupata msaada, akalia sana. Siku moja alisikia habari za Yesu, ya kwamba Yesu Mnazareti anapita, ambaye ni Mwokozi, ambaye huwa anaponya hata magonjwa, huwa anaponya hata watu wanaoteseka. Akaazimia moyoni mwake, akasema nitakwenda nikaguse vazi la mwanaume Yesu, nami nitakuwa huru, nami nitakombolewa kutoka katika mateso, kutoka katika shida yangu. Yule mama akatoka, akachukua hatua, akaenda. Alipogusa vazi la Yesu akapata kukombolewa, akapata kufunguliwa. Je, wewe mama, mateso yako ni Yesu peke yake anaweza kukufungua. Wewe mama, shida yako Yesu peke yake anaweza kufungua. Usiende kwa waganga, usiende kwa wachawi, usiende kwa mizimu. Mwanaume Yesu yuko mahali hapa. Yeye ndiye mkombozi, yeye ndiye anayefungua. Ukisikia sauti hii na kuamini moyoni mwako, utapata kukombolewa. Watu wote tuseme haleluya. Tunajifunza habari zingine za mwanamke mmoja. Mwanamke huyu alikuwa ni mzinzi, alikuwa akifanya ukahaba, alitengwa na jamii, alitengwa na ndugu zake, alitengwa na marafiki, alitengwa na kila mtu. Alikuwa ni mtu ambaye anakaa kwa huruma, muda wote ana mawazo, muda wote anafikiri, muda wote anawaza waza, ana msaada, ana tegemeo, ana msaada yote. Kila mtu alimtenga, kila mtu alimfukuza. Lakini siku moja alisikia habari za Yesu kwamba Yesu ameketi na wanafunzi wake chakulani, wakila chakula. Akaazimia moyoni mwake, akasema acha watu wanitenge, watu waniache, lakini mimi nitamkimbilia Yesu. Yule mama akaenda. Yule mama tena alikuwa ni tajiri, alikuwa na fedha, lakini hakujali, fedha zake hazikumsaidia wala hazikumpa heshima, maana dhambi ilikuwa inamtesa, maana dhambi ilikamata maisha yake. Siku hiyo yule mama akaenda katika nyumba ambayo Yesu alikaa na wanafunzi wake chakulani. Akamwambia, Bwana, ninanyenyekea mbele zako. Akamwaga mafuta yake ya thamani, akanyenyekea. Watu waliokuwa wakimuona pale wakasema, huyu mwanamke ana kichaa, tazama anamwaga mafuta haya ambayo ni mali tukiweza kuwapa maskini. Lakini mwana Yesu akasema, nimeona imani yako mama, dhambi yako nimekuponya na nimekusamehe, na usitende dhambi tena. Toka pale yule mwanamke akapata furaha, akapata amani, akapata furaha moyoni, akamfurahia Yesu. Kumbe Yesu ndiye kimbilio. Wewe mama usiende kwa waganga, wewe baba usiende kwa wachawi. Mateso na kutesa, yuko mwanaume Yesu peke yake, yeye anaweza kukomboa dhambi zinazokutesa. Inawezekana umefungwa na dhambi, umefungwa na vifungo vya giza. Mwanaume Yesu peke yake ndiye wa kumkimbilia, ndiye wa kumkimbilia. Walikuwepo matajiri, utajiri wao kuwasaidia. Walikuwepo watu wenye uwezo, uwezo wao kuwasaidia. Kama mtu Zakayo. Zakayo alikuwa ni tajiri, alikuwa na fedha nyingi, alikuwa na mali nyingi. Kama wewe baba unajivunia Fedha, kama wewe mama unajivunia pesa, lakini hazikumsaidia. Alitengwa naye na jamii, alikosa msaada, lakini siku moja alisikia mwanaume Yesu anapita, mwanaume Yesu anapita. Aliposikia akaamua, akaazimia moyoni mwake, nitakwenda kumuona. Je, huyu ni mtu anayefanania namna gani? Alipofika mahali pale, akapanda juu ya mti, akasema, Yesu Mnazareti, niokoe, ninakuita Bwana. Yesu alipomuona akamwambia, wewe mwana, wewe kijana, njoo, imani yako imekuponya, na siku ya leo wokovu utaingia nyumbani mwako, na siku leo wokovu utaingia nyumbani mwako. Mama unayeteswa na magonjwa, mama unayeteswa na dhambi, sikia sauti ya Bwana siku ya leo. Ukombozi umekuja mahali hapa. Siku ya leo ukombozi umekuja mahali hapa. Msikie Yesu, msikie Bwana, naye atakukomboa. Mateso yako, shida zinazokutesa, magonjwa na kila laana zinazokutesa, mkubali Yesu peke yake, yeye atakukomboa. Mkubali Yesu peke yake. Achana na dhambi baba, achana na dhambi, hazitakusaidia. Inawezekana unatembea, unateseka mchana na usiku, unahangaika, hauna msaada, umetamani kufa, maana hamna mwanadamu anayekusaidia. Mateso yako, kila mtu amekutenga, ndugu wamekutenga, jamaa wamekutenga, marafiki wamekutenga, hauna msaada, jamii yako imekuacha, unaona huna tumaini, umekuwa ni mtu wa huzuni, umekuwa ni mtu ambaye umekosa amani. Lakini Yesu mwanaume wanaume, yeye yuko mahali hapa, ambaye hata kama watu wakikutenga, ukimfuata yeye, ukimfuata yeye anakwenda kukufungua, ukimfuata yeye anakwenda kufungua. Mama, sikia sauti hii katika, lakini usiposikia mama, unaole, maana kuna njia mbili, njia ya uzima na njia ya mauti. Je, ni wewe tu baba uamue, lakini ukikataa unaole, maana nyakati tulizo nazo ni nyakati za mwisho, ambapo wakati huu hakuna msaada tena, hakuna tumaini tena pasipo na Yesu, pasipo na Yesu. Ukisikia sauti hii, neema itakuja kwako, lakini ukikaidi utahukumiwa, ukikaidi utahukumiwa. Mtii kwa Yesu dhambi zako, achana na dhambi, achana na ulevi. Wengine wamekamata ulevi, wengine wamekamata uzinzi, wengine wamekamata uchawi, wanatesa wenzao, wanawanga tu, wala watamani kuona watu wengine wanafanikiwa. Hata sasa kuna wachawi ambao kazi yao ni kuwanga, kazi yao ni kuzuia injili, kazi yao ni kuzuia watu wasikombolewe. Ole wako baba. Wengine wameshika uovu, wengine wameshika ulevi, haujawasaidia. Je, mama, umepata faida gani? Uliyeshika ulevi, uliyeshika uzinzi, umepata faida gani? Umepata faida gani? Hebu tafakari mwanadamu, hebu tafakari baba yangu, umepata faida gani? Ulevi unaoenda nao umepata faida gani? Haujapata faida. Leo kumbuka kurudi kwa Yesu, maana neema iko mahali hapa, neema iko mahali hapa. Kumbuka kurudi kwa mwanaume, naye atakukomboa, naye atakusafisha, naye atakuweka huru. Lakini ukikataa, lakini ukikaidi, ole wako, ole wako baba, ole wako mama. Maana Biblia inasema wawili wapo shambani, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wawili wamelala, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Utakuwa wapi mwanadamu? Utakuwa wapi baba? Ikiwa leo unakaidi, unakaidi injili, unakaidi wokovu. Wengine wamesikia habari, wamekuwa ni watu wanapita, wanasikia habari, wanapuuza, wanasema hey, huyu mwanaume ni nani? Eti Yesu, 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 Yesu. Ole wako kijana, ole wako baba, maana injili unaoipuuza utaitafuta, utaitafuta, utatafuta wanafunzi kutoka UDSM, utasema kwamba niliona wanafunzi walikuwa wakihubiri habari za Yesu, habari za mwanaume, natamani leo nimpokee. Utakuwa umechelewa, utakuwa umechelewa, utakuwa umechelewa, maana umekataa, umekataa neema. Kubali mama, kubali leo kurudi, kubali leo kurudi baba, kubali kurudi leo mama. Sikia sauti hii, sikia sauti hii, na Yesu atakukomboa, na Yesu atakuweka huru, na Yesu atakuweka huru. Sikia sauti hii baba, sikia sauti hii mama, sikia sauti hii baba, kijana na mama. Neema ya Mungu iko mahali hapa. Ukikubali kumtii Yesu, naye atakukomboa.
Maana Biblia inasema yuacha mawingu, kila jicho litamwona na kila ulimi utakiri ya kuwa ni Bwana. Waliomkataa, waliomtesa watamuona. Utakuwa wapi baba? Utakuwa wapi mama? Wengine mmeshikilia dini, mnakamata dini, wakati mwingine mnakataa kusikia neema ya Mungu. Mmeshikilia dini na kufuata njia ambazo hazimpasi Mungu. Ole wako baba, ole wako mama. Wengine mmeshikilia mizimu, mmeshikilia ibada za mizimu, mnakataa kumfuata Mungu, mmekataa, mnakaa katika hali ya dhambi. Ndio maana laana zinawapata, ndio maana mateso yanawapata, ndio maana shida zinawapata. Tena Biblia inasema dhambi zenu zimewatenga na uso wa Bwana, dhambi zenu zimewatenga na uso wa Bwana. Baba, kubali sasa mama, kubali sasa baba, kubali sasa kijana, kubali sasa dada. Neema imekujia, neema imekujia. Sikia sauti hii na Yesu anakuita. Bwana atakukomboa, atakuweka huru na mateso ya giza na mateso ya kuzimu, kila roho zinazokutesa atakuponya, mwanaume wanaume, maana ndiyo kazi yake. Amekusudia kukomboa, amekusudia kukomboa. Maana nyakati tulizo nazo ni nyakati za hatari. Hakuna neema tena pasipo Yesu, hakuna msaada tena pasipo Yesu. Maana yale maneno yaliyotabiriwa katika siku za mwisho yatatokea mambo ya hatari, vita duniani, vita vya kiuchumi, watu wanahangaika na maisha, watu wanateseka na magonjwa, watu wanateseka na shida mbalimbali, kwa sababu wamemkataa Yesu, kwa sababu wamekataa neema, wamesahau kukataa magoti. Je, utakuwa wapi? Utakuwa wapi mama? Maana yale maneno yaliyotabiriwa, mwanaume wa wanaume wakati wote wote ule atashuka mahali hapa, parapanda italia. Utakuwa wapi baba kama bado unaishi kwenye dhambi? Hebu kubali kumkubali Yesu, mkubali Yesu. Yule mwanamke akasema mimi nitamfuata Yesu. Yule mwanamke akasema mimi nitamfuata Yesu, nimechoka na dhambi, nimechoka kufanya mambo maovu, nimechoka kufanya mambo yasiyofaa. Leo namfuata Yesu, leo namfuata Yesu, leo namfuata Yesu. Kubali baba, kubali kijana, kubali dada, kubali kaka, kumfuata Yesu, kumfuata Yesu. Achana na ulevi, achana na dhambi, achana na maovu, achana kuanga, achana na mateso mbalimbali unaoyafanya. Leo mrudie Yesu, leo mrudie Yesu, leo mrudie Yesu. Wengine mlikuwa na wokovu lakini mlimwacha Yesu, mlipomwacha mabaya yamewapata. Wengine mlikuwa na wokovu, mlikuwa mmemwamini Yesu lakini mmemwacha, mabaya yamewapata. Wengine mnapatwa na laana kwa sababu ya dhambi, mji umelaaniwa kwa sababu ya dhambi. Lakini leo ukisikia habari hizi ukamkubali Yesu, mkaacha uovu, neema imekuja, neema ya ukombozi. Maana yeye ni pendo, maana yeye ni ukombozi, maana yeye ni upendo, maana yeye ni ukombozi. Ndio maana alikubali kufa, alikubali mateso, alikubali kulipa gharama ya maisha yako dada, alikubali kulipa gharama ya maisha yako mama, ili kwamba akukomboe, ili kwamba akuweke huru. Kubali leo, njoo leo baba, njoo leo mama, wewe uliye mchawi, wewe uliye mzinzi, wewe uliye mlevi, kubali leo, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, atakukomboa, atakukomboa. Utakuwa huru, utakuwa huru na mateso, na kila aina ya mateso, na kila aina ya shida zinazotesa maisha yako, utakuwa huru. Mkubali Yesu mama leo, mkubali Yesu kijana. Neema leo imekuja. Kuna siku nilikuwa nasoma neno la Mungu, nilipokuwa nasoma kwa habari ya Kabuku, nikaona Yesu amesema neno moja ya kwamba nitawasafisha uovu wao, nitawasafisha dhambi zao, ikiwa wakikubali kugeuka, kuacha dhambi, kuacha maovu, neema yangu itakuja kuwakomboa. Kubali leo mama, kubali leo. Yesu amekuja, anakuita baba, anakuita kijana, anakuita dada. Achana na dhambi, achana na maovu, achana na kila aina ya dhambi unaozitenda. Leo Mungu anakuendelea kuachilia neema juu yako, neema juu yako. Maana yule mwanamke alipotambua, yule mwanamke alipotambua, kumbe kumfuata Yesu ni kutambua. Ukitambua ya kuwa mateso na kutesa hayana msaada maishani mwako, utamfuata Yesu, utamfuata Yesu, utamfuata Yesu. Ikiwa umeamua kwamba shida zinakutesa, ukaamua kumfuata Yesu, neema, neema, neema ipo juu yako. Neema, neema, neema. Tena neno la Mungu limesema tutapataje kupona kama tusipojali Wokovu huu namna hii ambao kwanza ulinena na mara Bwana, ukaja ukanena na malaika, ukathibitishwa na watumishi wake. Mama, kubali leo, kubali leo baba, kubali leo kijana. Acha ukaidi, acha ukaidi, maana ukaidi hautakusaidia. Walikuwepo watu wenye shingo ngumu, walikufa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, wa ugumu wa mioyo yao. Itakuwaje leo baba umekataa kwamba Yesu hayupo, umekataa, umeendelea kushika mambo ya uovu, lakini ukashangaa yuaja mawingu anashuka. Utakuwa wapi mwanadamu? Utakuwa wapi baba? Utakuwa wapi kijana? Je, utakuwaje Mungu akikukuta katika ulevi? Itakuwaje Mungu akikukuta katika ukahaba? Itakuwaje baba? Itakuwaje baba? Maana kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kuwa ni Bwana. Siku hiyo, siku hiyo baba, kutakuwa na nyakati za hatari. Baba, na jehanamu tena ipo, na ipo tena ni halisi kwa wale wote watendao dhambi, wale wote watendao maovu. Sikia sauti ya leo baba, geuka, geuka mama, geuka kijana, geuka dada, unatenda maovu ambao umekataa, ambao umekataa kurudi nyuma, ambao umekataa kurudi kwa Yesu. Geuka, geuka baba, geuka kijana. Ninakusihi leo, ninakusihi leo, maana Mungu anakupenda. Ndio maana Mungu amewatuma watumishi wake ili wakuambie habari njema, ili wakuambie habari za ukombozi. Sikia sauti baba hii, sikia sauti mama hii, na mkono wa Bwana unakwenda kwa katika maisha yako. Kubali kugeuka baba sahi. Ninakusihi mama, ninakusihi kijana. Wengine mnateswa, amlali usiku, roho za kichawi zinawatesa. Wengine wanawanga wakati wote, kazi yao ni kuwatesa wenzao usiku na mchana, hawalali, kazi ni kuwatesa wenzao. Ole wako baba, ole wako mama, ole wako kijana. Wengine mnateswa na roho za maagano na roho za familia zinawatesa, zimekamata uchumi wenu, hamna mafanikio wala mwendi mbele wala nyuma. Maisha yenu yamekuwa ni ya mateso, maisha yenu yamekuwa ni ya shida, maisha yenu yamekuwa ya kuhangaika hangaika. Je, mama, kubali kumfuata Yesu leo, maisha yako yatakuwa huru, maisha yako yatakuwa huru, maisha yako yatakuwa huru, maana Yesu yeye ni mkombozi, yeye ni mkombozi. Ndio maana alikubali kulipa gharama, akasulubiwa msalabani ili kwamba wewe ukombolewe, ili kwamba wewe uwekwe huru. Uliye na mateso, uliye na shida, unayeteseka na waganga, unayeteseka na wachawi, aliamua Bwana kukubali kulipa gharama, akakubali kusulubiwa msalabani ili neema ije kwako. Sasa itakuwaje ukikataa? Itakuwaje ukikataa mtu ambaye alilipa gharama kwa ajili ya maisha yako? Kubali leo baba, kubali leo mama, mrudie Yesu, mrudie Yesu. Neema imefunuliwa, neema imefunuliwa kwako, neema imefunuliwa kwako. Leo ni neema. Yesu amekuja kwako, amekutuma, ametutuma ili tukuambia kwamba unatakiwa kurudi kwa Bwana. Achana na dhambi mama, achana na uovu. Mama, baba, achana na ulevi. Wengine wamekuwa na ukamata ulevi wakati wote hawasikii, ulevi umewaendesha wakati wote, wamekuwa wametengana na familia zao, maisha yao yamekuwa ni magumu kwa sababu ya ulevi. Baba, achana na ulevi. Yesu Kristo yupo, anayekomboa hata walevi, anayekomboa hata walevi. Wengine mmekamatwa na mateso mbalimbali, kubali kumpokea Yesu. Magonjwa ambayo mnaona hayawezekani kuponywa kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana, maana hakuna jambo ambalo ni gumu alisiweze kumshinda yeye, ambayo linaweza kumshinda Mungu wa miungu. Hakuna jambo ambalo ni gumu linaweza kumshinda mwanaume wa mwanaume. Sikia baba, sikia sauti hii baba, sikia mama, sikia kaka, ninakuonea huruma kama ukikataa, maana siku hiyo, siku hiyo, siku hiyo kutakuwa na kilio na kusaga meno, na kusaga meno, na kusaga meno. Kubali mama, kubali baba, kubali kaka, kubali dada, kugeuka, kumfuata Yesu, kugeuka, maana yeye ni upendo, yeye ni upendo na anawapenda wanadamu. Ndio maana anawatafuta, ndio maana amewatuma watu wake. Sikia siku ya leo baba, geuka, geuka mama, geuka dada, geuka kijana. Neema ya Yesu, neema ya Yesu iko mahali hapa. Ukikubali kumfuata, neema yake imefunuliwa kwako, utakuwa salama, utakuwa salama, utakuwa salama. Ukimkubali Yesu, ukimkubali Yesu, rudi kwa Yesu baba, rudi kwa Yesu kaka, wala Yesu atakuacha, neema yake itakuwa juu yako. Mfuate Yesu sahihi. Yule mwanamke alitambua. Hebu mama, tambua sasa moyoni mwako, umepata faida gani katika maisha yako?
Tangu umezaliwa mpaka sasa maisha yako yako vile vile, unateseka, unahangaika, hauna msaada duniani. Neema ya Mungu iko siku ya leo. Wengine uchumi wenu umekamatwa, mnateseka kwa shida, mnahangaika usiku na mchana, mateso, roho za magonjwa, mapepo yamekamata watoto wenu, yanawatesa, mnahangaika, mnahangaika kila mahali mnakwenda, mnalia hata kwa madaktari lakini wameshindwa kuwasaidia. Mnalia hata kwa ndugu na jamaa lakini wameshindwa kuwasaidia. Wengine hamna hata fedha, lakini mkimkubali Yesu siku ya leo, Mungu atawaponya bure, maana ndiyo kusudi lake ya kwamba wakomboe watu. Lakini pia ukikubali kutii, utakula mema ya nchi. Lakini ukikaidi, mama, nakwambia utateseka hadi siku za mwisho, utateseka duniani na kuzimu. Lakini bora ukubali siku ya leo, naye Mungu atakusamehe, naye Mungu atakutakasa. Napenda kukusii baba na kusii mama, sogea mahali hapa. Unataka kumfuata Yesu ambaye unaona mateso yamekuchosha, ambaye unaona dunia yamekuchosha, wakati mwingine umetamani kwamba ni heri nijiue, ni heri niondoke duniani, maana sina msaada, sina tegemeo tena. Unateseka, maisha yako ni ya taabu. Mkubali Yesu sasa siku ya leo, sogea mahali hapa, Mungu anakwenda kukomboa, maana yeye Mungu si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Yoyote anyenyekeaye chini mbele zake anamsamehe. Haijalishi umeua, haijalishi umefanya mambo ya kutisha ulimwenguni, lakini mwanaume wanaume anaokoa.